Kwingineko, jeshi la polisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kwa kushirikiana na maafisa usalama na maafisa wanaosafirisha vifurushi DHL wamekamata dawa za kulevya aina ya heroin kilo 1 zilizokuwa zimefichwa katika kipuri cha gari kiitwacho pulling ambacho kilikuwa kikisafirishwa kuelekea mjini Ontario nchini Canada.
Kamanda wa polisi kikosi cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Martin Otieno, amesema kifurushi hicho chenye dawa za kulevya kilitumwa kutoka Turiani mkoani Morogoro kuelekea nchini Canada. Amesema baada ya kupata taarifa za kiintelijensia walichukua mzigo huo na kuufungua, ambapo baadaye kwa kutumia gesi na kubaini kuwa dawa hizo za kulevya zikiwa zimefichwa katika kipuri hicho majira saa 7 usiku kuamkia leo.
Na dawa hiyo ilikuwa imefichwa katikati ya spare iliyotengeneza mfano wa puli ya gari, hali ambayo ilikuwa ni vigumu kuweza kutilia mashaka. Na dawa hizo kwa mujibu wa taarifa zilikuwa zimesafirishwa kutoka Turiani Morogoro, na uelekeo wake ilikuwa inaelekea Ontario nchini Canada kwa kutumia kampuni hii ya DHL. Na kwa sababu za kiupelelezi, jina la mtu aliyetuma na yule ambaye alikuwa anatumiwa kwa sasa hivi hatuweza kuzitaja kwa sababu kuna upelelezi na ufuatiliaji ambao unaendelea.
Amesema katika sakata hilo la unga, vijana wawili ambao majina yao yamehifadhiwa wametiwa mbaroni, huku jeshi la polisi likiendelea kuwatafuta watuhumiwa wengine ambao wamekuwa wakitumia njia mbalimbali za siri kusafirisha dawa za kulevya, huku pia jeshi hilo likitoa onyo dhidi ya usafirishaji wa dawa hizo.
Niweze kutoa tu onyo kwa wale ambao wanajishughulisha na usafirishaji wa madawa ya kulevya ambao bado wanafikiria kwamba watatumia viwanja vyetu kuweza kufanikisha azma zao za kuweza kusafirisha madawa hayo, pamoja na makampuni yote yanayosafirisha, yanayoshughulika kusafirisha vifurushi katika viwanja mbalimbali, kwamba watu wao waache mara moja kutumia viwanja vyetu kama uchochoro. Na pia napenda ni waase makampuni yanayofanya biashara ya kutuma vifurushi wawe na vifaa vya kisasa kama x-ray machines, ili basi waweze kubaini vitu vingine ambavyo vinasafirishwa kwa njia kama hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.